Tuna mkazo mkubwa sana katika kitu kinaitwa utakatifu, na hata wakati mwingine hatuelewi sana nini maana ya utakatifu, lakini sisi tunakamata utakatifu. Baadaye ndio tunakuja kujua kwamba utakatifu ni kutengwa, na kazi hii ya kutengwa ni kwa nguvu ya kazi ya Yesu msalabani. Sisi tunaamini kwamba kupitia kifo cha Yesu msalabani, which is ndio kazi ya msalaba, basi sisi tumetengwa mbali na dhambi. Sasa mkazo wa kila tunachokifanya ni imani yetu juu ya kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba ni kifo cha Yesu ambacho kupitia hicho sisi tumewekwa huru mbali na dhambi. Sasa kabla Yesu hajafa msalabani, wana wa Israeli waliwekewa sheria ili waishi kwa sababu hiyo. Na Yesu alipokuja kufa msalabani, kulikuwa kuna ugomvi mkubwa sana, kwa sababu alikuja kwa Wayahudi ambao walipewa sheria. Ile sheria kwao ilikuwa ndio Musa. Musa ndio alikuwa mkuu aliyekuwa anaongoza maisha yao kupitia sheria za Mungu ambazo Mungu alimpa Musa. Wakati anakuja walimuoji sana maswali yanayohusiana na mwenendo wa hicho anachokileta kwao na kinahusiana vipi na sheria ya Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kosa kwa Waisraeli tafsiri yake ilikuwa ni kutoifanya sheria, ama kwa kujua ama kwa kutokujua, lilikuwa ni kosa, na lile kosa lilihitaji kusahihishwa kupitia toba, kupitia dhabihu, kupitia damu ya mnyama atakayeteketezwa, atakayetolewa kama mbadala wa mkosaji. Kwa hiyo msingi wote wa imani ya Kiyahudi ulikuwa uko katika sheria. Lakini katika kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza kuanzia mstari wa 16 ambao Biblia inasema, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa kuwa torati ililetwa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Sasa mwandishi Yohana anatuambia kile ambacho Musa alikileta na kile ambacho Yesu ameleta. Musa alileta torati ili wana wa Israeli mwenendo wao wote uongozwe na sheria Musa aliyoileta, lakini Yesu ameleta neema na kweli ili mwenendo wa Wakristo wote uongozwe na kitu hiki, neema na kweli.